This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3MenArmy. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
Wago wadau.
Wagwan.
Happy New Year and Merry Melodious Christmas 2027.
Happy New Year.
Kwa unajua ni mwaka mpya. Unajua unakaribia sasa uzee. Kila time ikifika New Year, think about it, unakaribia uzee.
Nimeambia huyu jamaa next year atakuwa 30 years old.
Nini? Ndio nimeingia tu hii mwaka. Kitu ya kwanza naingia hii mwaka alafu jamaa ananipigia hiyo puza anapiga hapa.
So ni uongo ama ukweli?
Unaona vile nimejam?
Okay, ni ukweli.
Wewe ni watu wakubalingi miaka yao. Na feeling waseuka hata miaka yao. Tuseme for example, achana wase wa ball marafiki zako yenye ako 42 anasema ako 23.
Mimi nilikuwa naona Pogba akiwa Man U ati ako 24.
Na hiyo Mungu, baba uko, baba.
Mimi namwangalia hivi nasema, ai labile. Ai kweli. Kweli.
Na hiyo sura yako uko na experience.
Achana nao sasa wadimba. Kuna hao wengine wenye msi yenye ako 33 but analianga tu ako 26. Wewe unataka kuact kama mtoto tukuone huruma na wewe ni mzee. Mbona unakataa 32?
But kama hiyo yake ni serious juu sasa yeye anaenda mbali. Huwezi kuwa ati ako 33 alafu ana feel 26.
Mimi nakuaga 26.
Kama uko 32 alafu una feel 30, sawa. Juu kama last year naona tu ta pa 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 mwaka sina. Nashangaa hiyo.
Unaona nini?
Tap.
Umekuwa waste your time, si ndio?
Nashangaa
Dan umekalia pilo.
hiyo mwaka imeenda hivyo haraka.
Unakwanga una feeling hivyo? Una feeling hivyo about your height?
Umekalia pila ndio uende juu.
As in ndo utosha na level same na Monty?
Juu ya headroom, unajua kamera.
Hakuna.
Tuko kwa short same.
Hakuna.
Walai.
Usianze vitu mingi.
Cameraman ni nani hapa? Wewe ama yeye?
Uliza tu.
So mimi nataka unajua hii mwaka mpya mimi nimerealize mimi nafaa ku understand my friends more. Unajua kuna msali niambia unaweza kuwa unafikia unajua msee ati jua uka na yeye. Hiyo tu sio hiyo peke yake. Lazima tuko na conversation kaa hizi ndani. Inaliwacha.
Uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Kwa sababu mimi nimekuelewa lakini unaweza endelea.
Nakufeel.
So una feeling hivyo vibaya kuhusu height yako mpaka ukikaa unakalia pillow ndio uko raised kidogo.
Niliitikia.
Una
Hujaitikia. Then mbona unakalia pillow?
Niliitikia walai. Ni comfy.
mimi siwezi sema ni wewe Dan unadanganya. Unajua mimi si ni wafupi hapa.
Nimeitikia walai. Ukitaka kujua
Niko sure kwa hii room si ndo wafupi.
Dan ndio mfupi.
Okay. But
uko 5? Uko 5?
Hajui.
Ni najua in centimeters niko 160, 169 centimeters.
169.
Hiyo ni 5'5".
5 5.
55. Si 56.
So ulikuwa unajua?
So unaona huyu ndo anajisikianga hivyo. So unaona no, ndo hiyo.
Hii ni hiyo pia ya miaka 33 unasema uko 26 ni same na hii.
Ndo hiyo. Ndo ati si 5 6. Ndo hii.
Lakini niko 56.
Juu mimi niko 5'4".
Ai.
Kwa nini yangu nasema? Yangu mimi nilijua nikiendea passport wanapimanga msee height ndio ujaze kwa hiyo form. So nikapima height.
Wewe yako ulijulia wapi? Isikuwe ni hizo vitu zenye
Hospitali.
Hizo za tao za 30.
ati babako anakuangalia anasema unajua babako ni fundi anaweza ku approximate.
Yangu nilijua usi.
Anaweza kucheki hivi anasema hii ni length ile ya mguu ya kitanda.
Lakini kuna vitu zingine nimejua tu juzi. Kama Monty nikuulize, ushaicheki msee chongo anakula jaba? Chongo ako jaba, ushaiona?
Cheki bro. Cheki.
Azizi, niko serious, niko serious.
Cheki, sikia tu kwanza.
Cheki, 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 cheki. Cheki.
This is a new year and there are some things we won't tolerate.
Nisikize nani kwanza?
Wewe hata usinisikize. Kuna ujinga zingine hii mwaka hatufanyi Dan, sawa?
But niko serious lakini juu mimi nimeona tu nikiwa msee mbigi. Actually this year.
Okay.
Ushaiona chongo akiwa jaba?
Sijaicheki.
Na wewe ti.
Bado.
Ni amazing.
So anachana na hiyo side chongo ama hii correct?
So hiyo ni point gani
Sasa hiyo una feel
Kuna kitu
Jack Chongo?
una feel hii swali yako ni gani sasa?
nataka tu kujua. Kuna iko na study juu kama anachana hiyo side chongo ni hiyo feeling apart kwa macho anda kwa shavu
Anapata kwa mdomo. No.
Si tume, huyu jamaa si ndiye amekuja tu na rule ya 2026. By the way kuna vitu tusidiscuss. Hizo nini pia wewe?
Zimin muuliza tu.
Yeah, because it's one in the assumption.
So ilikuwa crazy juu unaweza hepa Monty.
So unaona venye msee akikula jaba si macho zi ukodoka hivi, kodo kodo hivi. Kama normal yangu. So pia ukiwa jaba zinakodoka. So huo msee akiangalia, msee akicheki ni weird walai. Unafaa tu kuona ndio unafaa experience. Jaribu kutafuta this year uone.
But unachikia kitu ya machochongo. Ni venye ni ina sound vibaya mtu kuongelea, but kuna venye saa zingine ukiinteract nayo ni confusing. Mimi so far nimeinteract nayo mara ngapi?
Mbili.
Ya kwanza ilikuwa msanii fulani, niko namtambua huyu msanii anakuwaga on hadi huyu jamaa anajua anatambua msanii. Sasa siku fulani huyu msanii alikuwa ako penye tuko, but sasa anakuwaga na madigalolo, but sasa hiyo siku akawa amepiga.
Okay.
Sasa jamaa akaniambia ati, hujasikia msanii wako pale? Nikamuuliza, msanii mgani? Juu mimi nikicheki nacheki, kuna machochongo, kuna nani nani nani. Kumbe time tu msanii ni huyu machochongo na sikuwa najua.
Venye anapiganga glasses.
So nacheki ikanitoa chini.
But mimi hiyo yako naielewa. Nadhani kuna msanii hadi mimi najua wasio wanamjuanga. Mimi mara ya kwanza kuinteract naye bila glasses juu ilikuwa backstage.
Juu
Sikujua ni muangaliaje as in
usi assume, si ati niko na roho mbaya, but sionagi watu wengi kaa wewe. Watu wengi napatana nao wako tu on. But wewe uko different. Ya pili ilikuwa neighbor wangu. Neighbor wangu juu mimi was interact na neighbor sana. In almost like penye naishi sasa nimekaa kama 5 years hivi. Sasa hiyo base huyu neighbor nimeinteract naye kama the 4th year. Ndio nikamgotea. Sasa nikimgotea nashangaa, fuck. Unajua mimi muone mbali. Mimi mchekia mbali. Sasa sikuwa ananigotea. Ni aje? Mimi na feel yako hivi.
Cheki.
Na feel ameangalia hivi.
Acha mimi niende, mkimaliza mtaniita.
Azizi kuna
Mi this year mimi sifanyi vitu kama hizo.
gani tumefanya nini?
Kuna kitu tunafanya.
Ya kucheka chongo.
Hatujamcheka.
Mnamchongoa? Sifanyi.
Sawa.
Sasa ni nini umechoka na mimi? Mi si jirani yako.
Tuseme kama unachikia sana kuanga na vidole 6.
Ai, kuna mdemi naongeleshanga amemea kidole ingine excess. Sasa
The excess aje.
Sasa ukishikwa pia kwa forensics wanachukua hiyo kidole ya 6.
hiyo atakuletea wewe uende uchemshe. Unauliza swali gani hiyo?
Juu kana kwanga kako kana kwanga kambele.
Unataka kuachie? Unaweza date msee ako na vidole extra?
Mi
Jua ka kitu unaweza sikia kucheka, si ndio? Imagine time anakudara kanapita kwa uso hivi. Alafu ako ka extra ndo kako chini ya mapua. Naweza cheka. Naweza cheka. Mimi kwanza siwezi date nini? Mi siwezi date dem ako na vidole extra. As in tuseme kama ni ya left hand alafu ako na 6 fingers. Siwezi. Kama ni kwa mkono. Kwa mguu siwezi mind.
kwa nini?
Kwa mguu ni closed shoes. Utaulizanga mbona msipango ananga heels, hiyo ni mambo usiwauliza.
Ni sneakerhead.
Okay.
Mama upenda tu ma sneakers.
Mama ni mama sneaker.
Niko sure hata kuna mademu wengi unajua mwa kukutana nao, ni ngumu kukutana nao na heels. Unaona? Ni vitu kaa hizo. Watu wanasemanga wewe uko wa ma sneakers mbaya.
Haule ni tomboy tu.
Una shine tu, lakini unajua ya mkono huwezi ficha. Juu kwanza gloves yuko na vidole 5 tu.
Juu mimi nakuelewa.
So si ati atavaa hata gloves.
Mimi nakuelewa. Juu mimi nishaikuwaga na dem mwenyewe vidole zake za mguu hazitoshani.
Sasa
Kwani vidole za mguu zitoshana?
Okay.
juu naonge
Okay. Acha ni paraphrase. Sasa unaona venye ni normal. Sasa unaona kama hii ya pili, ya tatu ni refu kushinda ya pili.
Hiyo si normal. Hiyo ni mguu ya chura.
Unaniget sasa? Tulia.
Ya tatu ni kubwa kushinda ya pili. Okay.
Alafu ya nne imesonga mbele ni refu.
Ni nono ama ni refu?
So
Kuna yenye ni nono?
miguu zake sasa ni zigzag, haziendi
Ni zigzag.
Ni graph.
side moja.
Si graph hivyo. Ni zigzag. Pia alikuwa tu mtu masnika.
Cheki, na sasa pia huyo ulikuwa tu unakaa naye.
Sasa mkikaa na yeye una
Tunakaa tu but ni msema socks nini? Ujuangi sasa.
huko unaicheki cheki sana, ana make sure hujaiona. So wewe
Na kama angekuwa na hiyo ya 6.
ulikuwa unaipenda hivyo, kuna prefer kama akuonyeshi. Kama ulikuwa na prefer tu avae tu socks au uoni.
Yeah, hiyo iko sawa.
Rather na
Yeah, iko sawa.
Hoja huko mjinga.
Nilikuwa na prefer hivyo.
Sasa imagine Monty ya mkono utafichaje? Ako na vidole. Imagine mama ako na vidole 6.
hiyo, mama hizi kwa na vidole 6.
So zote ni 11.
Juu mimi na feel Mama mnafaa mjue yani kitu kidogo perfect unanipata. Kama ni tuseme once off sawa. Once off uishakula demu kuna vidole sita, ni shy hapo naweza inua mkono. But isikuwe ati sasa demu yangu kuna vidole sita. Hiyo sasa ni shida.
So unaweza kula dema kona vidole 6?
Kwani ai.
Siongei na wewe. Na hakuna mtu
Okay.
But tumedefend side tukaona.
ameongea na wewe.
But sita ai.
Side mimi najua siko peke yangu.
Hii mwaka Monty, mi nikianza mwaka niliombea my friends. Manze tusiishi life tuliishi last year.
Amen.
Sawa.
Amen.
Na angle gani ama yote tu?
Ndio hii angle yangu inakam.
Okay baba.
Huyu jamaa unajua kuna matime hapo. Unajua watu wanasema ngati December festive season ndio sasa mnasherehekea kusherehekea. Huyu jamaa ananipigia simu ananiambia leo amenunua mchele ya 70. Ushaikula mchele ya 70?
Sijai kula mchele ya 70.
Mimi
Unajua hata kuna kuwa na mchele ya 70?
Sijui kuna mchele ya 70.
Mi pia nilijua siku jamaa aliniambia alikula mchele ya 70.
Unajua mchele ya 70?
Hiyo ndo mali Mungu aliniweka last year.
Okay.
So inaiva pia.
Azi hiyo tunakula tu kama dushu na mbwa.
Nizeza unachagua kwanza.
Lazima iwezi kuwa safi.
Ayo ulichagua.
Iwezi kuwa safi.
Lakini kaza pata unachagua mchele sahi kwako najua uko mbaya.
But ni sawa, Mungu alinichagua last year. This year itakuwa better. Ai, lakini 70 hiyo kwanza ilikuwa unajua msanii niliingia hiyo base kwa
Hiyo ni kiasi gani kwanza, ni quarter ama ni nusu?
nusu nusu.
Nusu ya 70.
Sasa ulikula
Na beans.
Sawa.
na beans ya dongapi?
Beans ilikuwa ya 60.
So ungenunua tu mchele ya 120, 110 ama ni 130.
Alafu niipige tu hivyo dry.
Una prefer ubuy ya 70 kule na beans ya 60?
Si ndio?
Ama buy beans ya 60 na chapo 7?
Okay, naona ngoli yako.
We ume live life zote.
Ndio maana umekaa hadi hiyo side.
We umepiga piga.
Zi.
As in kwa kuteseka umeteseka pale, pale, hapa, huko.
Monty ushabuy beans ya 60, uko na 70 bob mebaki. Utaendea mchele ya 70 ama chapo 7? Hakuna chapo ya 10 wapi? Unaona sasa vijana wanaishi, makul kid hao ndo wanatuharibu.
Mna wapi chapa ya 10?
Kwani chapati ndo ngapi?
Chapati ni 20 bob.
Nimesikia huko chapati ni 30.
Sawa.
Okay, tunasema penye inaanzia ni 20.
Okay, penye inaanzia.
Penye inaanzia.
Ina depend na mahali pia umeenda kubuy. Tunaongelea chapati ya wapi?
Okay. We penye ulikuwa chapati ni ngapi hiyo area?
Hiyo area chapati ni 20 bob.
Sasa hizo si chapo 3 utabaki na 10.
Budget ilikuwa ya so mbili, Trevor. Nilijipanga hivyo.
So kabai
Okay, budget ya so mbili, acha mimi nikupangie budget ya so mbili.
70.
Kwanza uko na mafuta kwa nyumba na chumvi.
Mafuta iko na gasi iko na chumvi.
Groceries
Groceries kuna nyanya mbili zilibaki na kitunguu moja.
yes imetosha.
Uko on.
Garlic
Garlic niko na ka pieces 3. Ni kitu si lazima pia itoshe, hauna kitu.
ziko sawa. Sasa hii umetoka nje na so mbili.
Niko nje na so mbili.
Vitu za kupika ziko, ninachopika ndo sina. Airi manzeri matumbo ya 110.
Alafu
Hey, matumbo ya 110.
Lazima tukunuke nyama.
Ya, kuna nuka matumbo bro.
ona matumbo, ona.
Bro.
Enyewe huyu jamaa ukulagi matumbo, si ndio?
Ngoja. Ngoja. Hakunuki nyama, kuna nuka matumbo bro.
Ati matumbo umekula nyama.
Matumbo ina siri. Matumbo haijai kuwa na siri. Huwezi kula ukijificha.
Matumbo kwanza tu inzi lazima ijue imekula matumbo, zinakujaga tu.
Kwanza hapo kwako mainzi inzi.
Sasa nikuulize, juu mnatoa matumbo kwa kategoria ya nyama, ukishadishi matumbo alafu mfike bezo waseme waso wote wenye wamekula mboga wasonge huku, niende na watu wa mboga?
So
Ai, lakini Monty umekula matumbo.
Si unaona juu sijakula mboga.
Ah, acha msana kula matumbo anibongeshe. Chill. Ah, Monty umekataa sikupeleki kwa mboga. Niambie mbona ni kutoka hiyo line.
Kuna nyama, kuna soya, sosi soya, afsa kuna matumbo.
Sasa hizo hawajauliza. Nyama huku, sukuma huku, mboga huku.
Aweenda tu. Hiyo ni kitu ya kubeba mboga.
Siendi kwa mboga mimi. Na nilikula matumbo, naendaje kwa mboga?
Huwezi enda kwa bwana.
Matumbo?
Matumbo usidharau sana but usisifu sana.
Okay.
Unaona?
Okay.
Lakini hii kitu unaipenda.
Wewe umekula.
Hii kitu unaipenda.
Hii ni mambo yangu hii.
Hii kitu unailike.
Kwanza ile fried tu vizuri, matumbo fry.
Unaipenda hii shit.
Kuna msali aliniambia hii matumbo fry ati ilikuja juzi.
Tafurahia.
Ati matumbo original ni ya supu.
But ni ukweli.
So unaweka supu kwa matumbo. Ndio nini ifanyike?
Hiyo si supu.
Ndio iko matumbo iko na soup.
Alafu unakula tu.
Unapiga chini.
Yeah, okay, so una okay. Nimekuelewa bado.
Lakini matumbo piga chini.
Bado.
Unafaa uharakishe watu wasikupate na mafi ya ng'ombe kwa mkono. Changamka.
Nilicheki wasee fulani wakisema scientists walikuwa na try kuangalia juu kuna kuwaga na wasi wanafeelingi matumbo ni healthy. Ati juu ni intestines, si ndio wanafeel ni healthy. Basi walikuwa na compare simba ikikula matumbo na binadamu akikula matumbo. Juu simba unajua haitaenda kuoshaosha. Sasa wakaangalia hiyo matumbo healthy ni hiyo kama ya simba yenye simba inakula. Juu itakula hiyo the raw matumbo yenye ijaoshwa itolewe sijui manini. So in short ndo matumbo ikuwe healthy lazima ikuwe
Lakini si ya simba.
matumbo yenyewe ndio ikuwe healthy. As in ingine tunakulaga ni kama tu kukula noodles, unakula tu wax. As in si ati naenda kusaidia mwili na the greater good, hakuna kitu.
Ndi hainanga nutritional value.
Haina nutritional value for
Na mnakula bado kwa nini?
the feeling.
The feeling ndo kusema nini?
Oh, hujui feeling. Ushakula matumbo?
Zi.
Mturo unakula?
Zi.
Matumbo unakula?
Zi.
Shut up.
Hey! Saa.
But umetetea matumbo nikajua saa hii.
Bwana wewe ni mtu wa matumbo unanijua. Sasa hivi unataka tu kusimama tu against me. Wewe unanijua.
Mimi si mtu wa matumbo.
Mimi na wewe na Regan tuko pamoja.
Cheki.
Lakini Dan acha kumtoka.
Unatujua.
Cheki,
Tuko na wewe,
Tuko tunaka kibanda.
cheki, cheki, cheki.
tuko na wewe.
Ah, Dan usimtoke.
Sasa unataka kufeel ati mzungu mzungu, hakuna.
Hapana, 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 hata sijifeel hivyo.
Unajifeel nini?
Unajua tunaweza kuwa na wewe tangu tujuane, tuseme kama kwa wiki 3 tumekula outside. Wewe umeitisha kwa hizo wiki 3. Kwa hizo wiki 3 umeitisha matumbo hizo siku zote. Na mimi kuna mwenye nimeitisha moja. Wewe unapenda matumbo.
Napenda matumbo.
Sasa mi sipendi. Mi na kulanga sipendi matumbo.
Upendi? So unaweza kula kitu upendi?
Wewe si unamuonanga hata wasichana wake? Sasa wewe unauliza nini?
Hey.
Kama kitu ya kukojoa aogope pe inaingia. Ya tumbo ndiye ataogopa. Huyu ni warrior.
Hey baba.
Huyu jamaa anagiwa hadi na mademu anuka nyama. Si uliniambia uliagiwa na waitress anuka nyama?
Cheki
Si waitress ni cook.
lakini mbona utake kuhug mtu na unanuka nyama?
Huyu jamaa ameanza kwenda kwa hizi klabu zimejaja hapa Thika Road.
Mbona?
Sasa unajua kwanza sijakwambia vizuri.
Hujaniambia fiti.
Sijaona club inalipisha entrance na hakuna ati sijui ati ni Drake anakuja.
Nani alikuwa anakuja?
Hakuna.
So tunalipa tu.
Ndio nimesema tu saa hii hakuna. Unaona hiyo ya 31st ya kuvuka mwaka? Bro, klabu kaa zote hivi ukuja hivi Thika Road walikuwa wameweka nje. Ai, nimeona bouncer pale amehang juu ya gate anapanga. Nataka order hapa.
Mimi najua ni wapi.
Nataka order hapa. Line, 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 line. As in leo bouncer anajisikia leo amepata yani power.
Hada akapanda juu ya gate.
Amepanda juu ya gate ameshikilia hivi line.
Cheki. Uja jamaa hataki kusema. Wewe unajua Al Capone? Si unajua Al Capone mtoto wetu? Imagine wamefunga hizo gate zote mbili, ile ya gari na hiyo ndogo.
Najua.
Bouncer ako juu kabisa huko.
So mnalipa kuingia. Imagine time yote Monty unakuja tu kulewa na pesa yako. Alafu si ati wameweka ati performer ati sijui ni Uncle Waffles ama nini, una get? Lakini ati juu watu ni wengi leo ni tunavuka mwaka, so wana take advantage ya watu wote kutaka kwa outside juu ya fireworks and stuff. Sasa wanalipisha. Si huyu ameenda kwenye wanalipa so tano tu kwanza kwa gate, alafu sasa ndio uingie. Unaweza fikiria hii so tano ishakulipia hata at least imepunguza ya shisha. Hai ni ya kuingia tu. Sasa bouncer ni mkali.
Sasa lakini watu wamejaa wanalipa wanaingia.
Si mafalo wanalipa.
Sawa.
Sawa nini?
Sasa si mnaweza lipa. Si ndio mnalipa?
Ndio kaliagiwa na waitress anuka nyama. But lakini si mtu akinuka nyama hujisikia ama
Hiyo ugonjwa ni ile ugonjwa same ya unajua vizuri mkono zako ni wet.
Una sweatingi mikono.
Na kuja kugotea pia unainua tena mkono wako tena unanigotea tu nayo mkono wet. Hiyo ni tabia gani? Hiyo ni tabia ujinga, upuzi. Hakuna upuzi kaa hiyo.
Wewe unajua nuka nyama unataka kudandia mtu tena.
Jumonti mimi nikiweza nuka nyama na feel.
Ama unataka kunionyesha umekula nyama pia. Unajua unaweza kuwa ni show off pia unataka kuonyesha watu umekula nyama.
But hata ukula nyama unukangi nyama, si huu unawa. Ndio unuke nyama Dan, umekuwa kwa nyama for more than 3 hours.
Wewe umekuwa ukipika nyama. Huyu ni kuku huyu.
Umekuwa ukipika nyama, as in ndio unuke nyama, si ati umeikula.
Anageuza moshi na mpiga.
So mbona ulikuwa unamhug kwanza?
Mimi sikuwa na mhug, ni alitaka kunihug.
Ah. Bwana. We Monty, mtu anaweza taka kukuhug na we utaki alafu akuhug.
Lakini si ulimhug back. Ah ah, haezi.
Monty.
Huyu jamaa bora kitu iko na kitu ya kukojoa. Wewe na hii mwaka jichunge.
Jichunge sana wewe. Una grow up vibaya. Huyu jamaa hadi mamake anamwambia ana grow up vibaya. Muulize. Mamake alikwambia nini? Tukutunze unafanya nini?
Na grow vibaya.
Umesikia?
Check.
Ameharibika.
Check, nikwambie mbona mama yangu aliniambia na grow vibaya. Mimi niuliza tu mama yangu swali genuine. As in, siku hizi mimi ni msee mbigi, niko na passport na ID mam. Naweza kuuliza swali. Sisi wote ni wasiwa bigi. Mimi sikuji kwako usiku kulala. Kila mtu atalala kwake. Nikamuuliza tu swali kama mtu tu mkubwa.
Hizi vitu zingine pia ulisema?
Hii najiambia hata ukikasirika mam, si tutanipiga usiku.
Oh. Hizo ulikuwa unajiboost ya confidence.
Hii
So pia una feel angekuwa karibu angekupiga.
Hiyo ishangi angenichukua lakini.
Sai.
Bibi ya Devi anaweza nichukua moja. Unajua huwezi rudisha, ndio shida pia.
Then si usikari bwana.
Keep distance.
Sasa nikamuuliza swali akaniambia eti na grow vibaya. Nikamwambia nimekosa nini mam basi?
Ulimuuliza nini?
Ni mambo tu ya familia si.
Maswali za kijinga. Ni zile maswali first born anafaa kuuliza.
Hata mimi niko na oh,
Chorea, chorea, chorea.
Si nugu.
alafu ni second born lakini tena una
Chorea, chorea, chorea. Chorea, chorea. Niuliza tu swali ya ukweli ikafika kwa roho akaniambia nimegrow vibaya.
but last year time ya Christmas nilisikia fiti. Juu
Step
Step up high waters.
step mamangu alinipigia
what?
akisikia kulia.
Anakupigia kisiangalia kwanza ndio akupigie.
So
Sasa sijui mbona kufanya moja but alinipigia.
wako ni step mom ama mama wa kambo?
Kwa difference ni?
Step mom ako na love. Anaweza kupenda kama mama yako na upande. Wa kambo atambui.
So wako ni mgani Monty? Mama wa kambo ama step mom?
Wako ni mgani wote?
Na vile umedescribe ni mama wa kambo.
Mama wa kambo. So mama wa kambo alikupigia.
Ndio maana ulisikia poa alikupigia kitaka kulia.
Nisikia fiti.
What? Alafu unasemanga mimi ndio uko na roho mbaya.
Nisikia fiti. Mi nimenotice mi niko na roho mbaya, ni ukweli niko nayo, nimenotice niko nayo.
Mbona time nilikuwa nakwambia ulikuwa usikii?
Juu unajua yako
Mbona time nilikuwa nakushow you are one of mine?
yangu iko boosted na vitu zenye nimepitia. We yako ni choice.
Si hata yako ni choice. Sasa mzee cheki bro.
Yako huyu jamaa anaona roho mzuri, anaona roho mbaya. Roho mzuri ina shine hadi roho mbaya iko na giza, anaingia kwa roho mbaya hivi.
Mbona nikuwe mzuri na tutakufa wote?
Hakuna reason.
Okay.
But nilisikia fiti juu alinipigia kuniapologizia. Akaniambia ati juu simgoteange, akaniambia unajua unipigiage hata simu hata kunijulia hali nini, kanishaikosea man, naomba unisamehe. Isa nyingine nasikia fiti. Na nikasikia fiti.
So alikuwa ashaikosea.
Na sana vibaya.
So ulimsamea?
Nilimsamea kitambo before aniambie nilikuwa nishamsamea. Hadi nikamwambia mimi nishaka kukusamea kitambo.
But ulikuwa muongeleshangi, umemsameaje?
Hey,
Kukusamea maanisha nafaa kuongelesha. I can forgive but not forget.
forget, please.
You know, na sisi watu wa
So hiyo huja forgive.
Niko na boy wangu. Nimeforgive.
nimeforgive.
Wewe nyamaza, una grow up vibaya.
Nakwambia kila siku mwenye amekunya anasahau, mwenye amekanyaga hizi sahau.
Hiyo msemo na alisema.
Ai, mtu amekunya.
Unaona hizo misemo za kijiji hizi.
Nilikuwa saidia kwa tuliko kwa na mavi tena.
Ukishasikia msemo kaa hizo za kijiji ni mzee tu amelewa hapa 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 chavakali. Vitu za kijinga hiyo unaniambia nini?
Hakuna.
Oni mtu amekazwa.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Anataka kujipatia reason ya kukunia kwa rodi. Stupid. Cheki.
Ai, but nisikia fiti man.
So sasa unaweza muongelesha sasa, unaweza mcall. This year is kwa year ya kuweka vitu kwa roho.
Ai, mwaka lakini ni positivity, positivity tu.
Ya, sina kwa heart niko.
Uko sawa. So unaweza mcall umjulie hali.
Lakini Monty,
Naweza hadi nilimwambia ndakuwa na call na kujulia hali.
Usimcall, unamcall nini but nauliza tu.
Naweza mcall. Utaki ni mcall?
Usimcall. Ai.
gangster forever. Viva. Lakini mimi nakudigi. Nilikuwa nacheki dem fulani alikuwa analia most of African parents, ama tuseme parents wetu wa huko mtaani. Hawayuko
Hao ni wagani hao huku mtaani?
huko mtaani ni wenye hajatoka hata nje ya country.
Okay, ana exposure.
Ni mzazi tu wa Kenya, ni mzazi wako Mkenya huyo.
Wa kijiji.
Wakwangi fit kuwa parents. Wewe ulipata tu mtoto.
Una feel kwa parent, kwa fit kwa parent ni nini?
Ni
Umuuliza swali yangu, umenisoma? Unanisoma?
wewe ndio ulinileta kwa hii dunia.
Kama kuna mse unafaa kuwa una consider kwa lifestyle yako na kwa kila kitu unadu, number one ni mimi.
Correct.
Mimi kama mtoto wako sifai kuwa na feel hivi venye na feel ati mamangu ananipiganga, mamangu ananitukana, mamangu ananifanyia hivyo, alafu excuse ni ati tuko hapa first time si wote.
Anakutukana umefanya?
Juu huwezi niambia ati sasa tuseme sasa ati nimekata hivi ati ai Troy matako umbo.
Juu wewe sema tu side moja. Ati umbwa. Hakuna. So acha kuweka side moja, tupe side zote. Alikutukana, amekupiga, umefanya?
Tuseme kama nilipata marks kidogo kwa shule, mzazi ananiambia we ni mjinga kama babako. Sasa huyu ni mamangu.
Amedanganya wapi? Hiyo kwanza si matusi, toa. Sema kitu kingine. Hiyo ni ukweli, mamako ndiye anajua babako ama nani anajua mzee vizuri?
Mimi
Ama kama unamjua kumshinda ni sawa.
Ah, kama unajua babako kumshinda.
Labda anamjua.
nyi mnajifanya lakini
Oh, mama amelala pamoja na mzee miaka ngapi kabla uzaliwe?
nyi mnajifanya lakini nyi wote wawili mnajifanya.
Mi sijifanyi, mi naongea na angle ya mzazi ya
Ah, hiyo kuingia ati na ngoli ya mzazi unatuingia, lakini sasa
Hakuna, we acha. Acha, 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 acha.
juu ni ukweli.
Unaanza masifa.
juu sisi wazazi sasa unaona
Acha kuanza masifa.
Nyinyi ni wazazi.
eh? No, I'm talking as a millionaire.
Wewe ni mzazi, wewe ni mzazi.
Hiyo ni ile unaanza I'm speaking as a millionaire.
Juka for example, we kama sahi, tuseme kama parent wa hii generation, mimi nishaiona venye una handling Troy. Sema for example, mnaenda place ingine, yeye anataka kwenda place ingine. Si eti sawa utamslap.
Kwa nini asislapiwe? Nipe reason mbili.
As in, ni mtoto, si of course kuja twende hivi.
Ni mtoto kuja twende hivi, lakini anasema ndaka.
Kwenda hivi.
So hakusikia kuambiwa.
Unaona?
Juu kwanza umesemaje? Wewe mwenyewe umesema, umemwambia kuja twende hivi. Alafu yeye anataka kwenda wapi? So hii ya mdomo ni kama yingi.
So gani itaingia?
Like, so solution ya kwanza ni kiboko. We thought process ya kwanza ni
Do
Usiseme
mbaya.
niyo bwana.
kiboko, usiseme kiboko, si tunaita punishment.
Discipline bwana.
Please, we discipline.
Hakuna, kuna.
Please. Usianze kusema kiboko.
Huyu jamaa niambia nini? Mamako ashakwambia vaa tuende kanisa. We bado hiyo ni nini? Hiyo nini? Vitu zingine unajua pia hata mimi vile ni grow up nimenotice tulikuwa tunakasirikia wazazi ya bure ati mamangu anapenda kunipiga. Lakini hebu naangalia mimi nilikuwa nafanyanga nini hizo?
Juu unapata
Nilikuwa nafanyanga tu upuzi. Hata wewe unaweza sikia chapo jamaa kofi ya bure. Juu uliambiwa Trevor nikirudi hizo vyombo zisikue hapo. Amerudi ziko.
Nani kwa nani?
niliona video.
Huyo ni mtu wa kufanywa nini?
Ni mfanyikazi ama mtoto wako?
Niliona video.
Sasa asioshe juu ni mtoto?
Of course hakuosha leo, lakini si kwake, ni mtoto pia.
Ndio nasema ni mtoto na nilimwambia nini?
Usipate hizo vyombo hapo.
So nikizipata hapo inaonyesha ni nani mtoto huku?
Mtoto ni ule ule.
Mtoto asikize. Dan, acha kuongea tu ati umeona kitu TikTok.
Niliona video hivyo tu kaa wewe.
Ulikuwa unakosea mzazi.
Ati mtoto analilia kwenda kwa balcony. Sasa anatolewa kwa balcony, analia, anapiga matantrum deadly. Hii ni upuzi mtoto wetu. Ni kwache uende kwa balcony.
Juu ndio mzazi akataze kwenda kwa balcony, anajua kwa nini?
Seme jua ni mtoto. Juu vitu mingi nilinotice. Yes, wazazi wetu ni venye yes maybe walikuwa harsh, but ni kitu on the long run unaanza kunotice venye ilikuwa inakusaidia, si ndio? Vitu mingi mtu notice hivyo na mzazi, si ndio? So hadi mimi nika notice mimi kwa parenting yangu, mimi saizi Troy ana learn by consequence.
Hiyo ni gani? Hii inakaa kitabu mpya hii.
Hii ni kitabu yangu hii.
Acha niandikie wazazi wanakuja.
Kuna time fulani Troy anashinda akililia.
Wewe ukuji.
Bado.
Troy akashinda akililia kuguza kuka, kuguza hiyo stove ya kuka. Kila time tu tukimaliza kupika hivi anataka kwenda huko kuguza guza, namkataza but analia kabisa.
Andakuza hiyo bana.
Anataka kuguza, so mimi namkataza. So siku moja nikaamua fanya aje leo, fanya hivi, leo guza.
Utaniambia niko hapa.
Hiyo siku aliguza akarudisha mkono nyuma hivi, hata hakulia. Alirudi tu sitting straight.
Na hajai guza hadi leo.
Kutoka hiyo siku mpaka leo hajaiguza tena.
Mi hiyo kitu yako ya wazazi Dan naweza get, naweza kuunderstand ukinipatia reason amazing. Juu ni kitu iko yes, kuna wazazi wetu wengine naye, we naye ukuwa ready. Una get na understand, but inataka reason strong. Itaki hiyo ati ya kuchapwa nini, inataka reason valid.
Juu Dan, acha nikwambie, mimi niko na feel ati, babangu alikuwaga hivi, so mimi nikiwa mzazi ndakuwa the friend mzazi.
Inataka reason strong kabisa.
Sasa unaona hiyo friend mzazi inakuwaga hapo mara ya kwanza. Unavumilia once, twice, thrice, coffee. Uwezi, as in, nilitry, basi wacha tuseme hata huu mtoto ni mtoto, ni mdogo sijui nini, but uwezi, hakuna.
Hata mi naangalia nikipigwa nikiwa mtoi nilikuwa na jam vile mama yangu alikuwa ananikanyaga.
I exist.
But na notice alikuwa before nikanyagwe vizuri unapata alikuwa ameniambia mara kaa tatu. Si ati ya kwanza tu na akanikanyaga.
So ya pili
So nini mimi ndio tu
But si kuna mafriends wetu wengine wenye si tunajua hawakureziwa up na viboko. But wali grow up hadi msee anakuambia mi tangu nzaliwe sijaiguzwa na budangu.
Ni ukweli.
Na si eti hana manners, si eti hana discipline.
Sasa unaona huyo, hiyo ni individual. Unaona wewe uko na manners, yeye alikuwa na manners.
Juu niko
Na sisi
Jua ni juko
sure mzazi wake aliteseka mimi, wacha nione. Acha tuseme mimi ni mzazi wa acha nione.
yeye alilan, wewe ulikuwa unasumbua, lazima ungepigwa. Niko sure hata wewe ungeenda kwao penye wapigwi, ungepigwa bado.
Wewe mtoto wa kiboko ni wa kiboko.
Kuna wakiboko bwana. Wewe ungeachwa ndugu yangu, ati pia unaambiwa ati imagine ati punishment tunapewa jamaa ati niangalie ukuta, ati yako sijui inaitwa nini? Inaitwa nini?
Ati ako probation.
Ako time out.
Time out you see.
Ati uangalie ukuta. Ati sasa mimi unaniwekea hiyo Lilian jamani, hiyo ukuta naweza weka muziki kwa hiyo ukuta.
Anaweza kuimba hapo hivyo tu, bwana.
Oh. Mimi ni wakukanyaga, kuna wakukanyaga bwana.
Nataka ufeel.
Usijikompare na mwenye kukanyagwa.
ati ukikosea unanyang'anywa simu 2 weeks.
Simu zimejaa kwa maduka huku nje.
Hizi vitu nimenotice tu ni influence mingi. Ni western influence tu, ati juu ati tuseme ati kama kuna video fulani niliona ati mzazi mmoja anaita mtoto wake wanacheza karibu na maji, akita mtoto wake vizuri, hey, Dante, don't go near the water. Dante ako hapo, no mommy I want to. Unasikia hiyo no mommy I want to hiyo. Sasa kulikuwa na mwingine hapo kando, mama yake kwanza akamtusi tu kwanza tu, mtoto mjinga mpumbafu uko karibu na maji. Hakumaliza statement, mtoto ashatoka kando ya maji, ameshatoka kwa maji. Sasa kuna msee mwingine ataview hiyo kitu kama ati huyu mama ana instill fear kwa mtoto wake. But mimi na view kama mama mwenye ame make sure mtoto wake ajue kuna consequences. Juu reason yenye mzazi wako anataka kushape ni nini? Ni juu anajua ukiguza stove utaungua, si ndio? So anataka ku keep from the consequence. As in concept ya life ni consequence tu.
Juu lakini yenyewe kwa mtoi pia ni ujinga.
Ukifuck up ni consequence.
Juu ski mzazi wako ndio mkubwa hata kisize kukushinda, na yeye haendi kwa maji. Alafu sasa wewe mdogo ndio unaenda. Lakini hata kwa mtoto yenyewe saa zingine pia unafatuka.
Huyu mjinga ndio umeenda. So huyu mzazi mmoja sasa anaweka tifia kwa mtoto wake. Anajaribu kuambia mtoto wake kwa kila action unafanya, wewe ya kuiview ni kwa kila action unafanya uta results zitakaa hivi na zinaweza kaa vizuri ama vibaya. Kwa hiyo unafanya itakaa hivi. So nda still tu ndani yako tu.
Hii ni mpaka age gani?
Itabidi. Hii ni mpaka utoke kwangu.
Ai, jamani Adolf Hitler.
Hivi ndio watoto
Hivi ni mpaka utoke kwangu.
Si utatumaliza.
Hey baba.
Ni stages tu zina change na tactics zina change, but ni hivyo tu. Mpaka utoke kwangu ni hivyo tu. Ndio ukitoka sasa kwangu sasa after hapo unajua hizo consequences nilikuwa nataka kukuzuia, wewe ndio uko responsible for them.
Brother, nilicheki hizi mapeji.
Juu ukiwa kwangu si ni responsibility yangu, umeenda umevunja kioo ya mtu, si ni mimi ndalipa. Sasa time utakuwa nje sasa peke yako, sasa ni mambo yako hiyo.
Unajua nje ni serikali, ni kina Trevor tuko huko. Unavunja kioo ni mangumi, sisi hatujui babako. Niliona jamaa fulani akiambia wazazi wanakuanga friendly na their kids too early. Hiyo time yeye ni teenager, ndio time sasa ya kuwa friend na yeye. Hiyo ndio time sasa ana cross vitu mingi emotionally, physically. Hiyo ndio time sasa ya kuwa best yake. Hii unaenda kuwa best na mtoto akiwa 5 years. Hakuna.
Ati he is my friend. My friend na analia kirukia wageni. Uko sure rafiki yangu mmoja anaweza rukia wageni hivi ati my friend. Bwana, toka hapo kofi moja, mbili, kaa pale.
Hey. Hii ndio maisha ya Troy daily. Hii inaonja.
Sasa nitafanyaje? Tafadhali mtoto.
Na ni hivi, sina option. Sina option. Nilinotice huyu jamaa kama for example anajuaga tukiwa nje na tukiwa ndani ya nyumba. Tukiwa ndani ya nyumba tuseme amefanya mistake ama anataka kufanya kitu yenye anajua ndamkataza, nikisema tu once hivyo tu venye ni mdogo hivyo anajuaga na atatoka, hata guza. The same thing, same situation nje, nikimwambia aache, hata aacha. Anajua hapa nje baba mimi ndo niko na power. Na wana understand hii ile kitu ya kuassume ati mtoto aelewi vitu.
Niko na audience.
Wanaelewa, wanajua. Anajua tu vizuri. Anajua tu hivi ni, anajua hivi ni wrong, hivi ni right. Anajua mpaka anajua penye sasa yeye ako na upper hand, penye atakuchukua. Na ananichukuaga.
Lakini mimi nikigrow sijui nini.
Wewe ni wa viboko bwana, acha kutuwestia time bwana.
Turia.
Wewe ni wa kiboko. Wewe sura yako kwanza inakaanga tu kofi. Hata mimi ulisema ile budaka alikupiga ukasema uliangukiwa na mbao. Nafaa nikuchukue hivyo.
Davis siku moja sijui nimemfanyia nini wa mzee wa wenyewe. Chali ya Ruth. Alishanipiga mbata nikaenda shuleni. Wasa nini mbaya niliangukiwa na mbao. But mimi najua huyo jamaa amenitoa upuzi pale kwake. Fuck. Ay, nimekumbuka. Hii macho ilikuwa.
Hii festive season ilifanya nikajua vitu mingi sana kuhusu watu wengi.
Kuna watu nilikuwa nacheki wanapost wameenda ushago wakichinja mbuzi, wana record nini nini. So tukiona hizo video kuna jamaa alikuwa anasema yeye akiona kuku ikichinjwa haezi idishi. Usiklik hivyo sana, unaweza.
Tulia, si kila mtu ame grow up kama wewe.
Hiyo hakuna kitu ya kugrow up.
Lakini sasa hapo wewe unasema nini?
Hiyo nini ya kugrow up hapo?
So wewe huwezi kula kuku ukiona ikichinjwa?
Wewe kwanza ushachinja kuku.
Kwanza
Hii ni mara ya ngapi namuuliza mbele yako?
unaweza chinja kuku?
Hey.
Nini ushaichinja kuku?
Hi Dan.
Ushaichinja.
Wapi?
Haujai bwana.
Ulichinja kuku wapi?
Ile Christmas ya 2024.
What the fuck?
Nilichinja walai.
As in nilinotice wasee ni wa different.
Ilikuwa first time.
Msa alisema yake akiona hata mbuzi ikichinjwa yeye haezi dishi. Niko za uwezi dishi as in unaihurumia, unafaa utoe do ya matanga, uwezi dishi nini nini mbaya. Ati hivyo tu manze. Ata feel some type of way. Then huko njaa. Wacha si tukule.
Hizo vitu ni peer pressure tu ya upuuzi tu. Ni pia juu hizo vitu
Sasa Monty ukose kula kuku juu ya peer pressure.
si ndo nakwambia ni peer pressure tu. Anataka tu huyo msee alikuwa anataka tu ujue. Ujue ati yeye ana feel give. Hiyo kitu ni ugonjwa.
Okay.
Ni ile kitu same ya ati sikunywagi pombe. Sasa kama ukunywagi pombe, si usikunywe tu, unanipata. But huyu msema akunywagi pombe ndo the loudest anataka mjue akunywagi pombe.
Mpaka anasema it's 4 years now.
As in, sijui anniversary ya nini.
Si hataki kujua.
Hiyo
Si hataki kujua.
Hizo ni shit, ni ugonjwa tu same, ni ugonjwa same na ushoga, unataka ujue tu unadinyoga.
lakini nakupata.
Aha.
Tulia, usiweke pombe kwa mkundu.
Ushoga ni mental illness. Hiyo ni different.
Tulia baba, tulia, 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 tulia.
Hizi vitu zingine pia zote ni tunafaa tuzitreat hivyo, ni ugonjwa.
Mi kwanza
Kengine ni kama malaria tu.
But hiyo attention ya wasenye wa kunywangi pombe, ati mpaka anakunywa tu chesa yenu tu hapo, anakimbiza chesa.
Ni attention.
Unatumalizia chesa fadhe.
Ati mimi silewangi. Unafanya nini?
Sahi washarudisha Sprite kama 6 zote umepiga 4.
Buzi.
Tuna cheers, unainua chupa ya Fanta juu nini?
Ukulagi, huwezi kula kuku umone kichinjo, but kuku na kulaga.
Bata tukione kichinjwa ukuli.
Sikulangi nyama, niweke supu.
So hizi unakula na feel zilifanywa nini kabla ukule?
Ukulangi nyama lakini tukuweke supu ya nyama.
Niweke supu, niweke supu, niweke supu.
Kuna feel Mungu aliunda tu juu akatupa wakokota wakakuzia.
Tutaikula choma leo.
Wewe utashiba.
Tutaikula choma leo. Hivyo vile sitashiba. Matako ya mama yako mbwa. By the way, Chris sijakula choma. Na niliitiwa mbuzi sikuenda.
Wapi? Ina depend pia.
Utawala. But mbuzi Utawala unataka nishibe nirudi aje?
Ni tight, ni tight, ni tight.
Ai, siku hizi sinasikia ati kuna watu wanawekanga nyama kwa githeri. Wewe hebu niambie unakaa kujua hii kitu.
Acha upuzi.
Inaitwa Githeri special.
Kumbe wewe ndo unaijua.
Acha upuzi.
Nilisoma comment. Nikauliza difference ya githeri ya kawaida na special, akaniambia special iko na waru na nyama. Ya kawaida ni inaletewanga tu akina Monty hii.
So githeri inawekwa nyama? Kwa nini githeri inawekwa nyama?
Ni special.
Unaweza kula shit Monty?
Hiyo napiga.
Okay, sina angolia njaa ama msameishi kama ameteseka. Sahi angalia tuna angolia msana heshimu chakula.
Okay.
Usiangalie na ile angolia yako ulikuwa unatembea na bakuli.
Siwezi pika. Nini? Hiyo story ya bakuli ilishaka kitambo.
Okay, basi.
Siwezi pika. Ukipata nimepika nao risasi nichape. Lakini nikipata ati huku kwenyu hivi ndo mnapikaga na ndio hii iko on. Acha tupige tu venye mnapigaga when you go to room.
Githeri beef.
Hey, ukisema hivyo sasa inaanza ku acha tuite
Si inaitwa hivyo githeri beef ama
Special.
special, acha tuite hii special hii basi.
githeri special.
Hivyo hivyo unaharibu.
Sasa unapika gani kwanza? Githeri kwanza.
So tuseme hii ni pilau but ya Wakikuyu.
Kama kawa.
Ni pilau aje bro?
Bro, pilau mimi nadhani lazima ikuwe na rice.
Ni kumbe enyewe jamani za pekee yao shit kumbe.
Huyu jamaa alikulanga matumbo, akaenda akaongeza chapati,
Matumbo alikula na alafu chapati akapiga na.
ugali na beans, na kulikuwa na pilau after.
So cheki, unaweza kula tu matumbo alafu kule beans tena.
Huyu baba ni mnoma.
So in short Monty, githeri na beef ushaikula? Githeri beef, githeri special.
Nishaidishi.
Wapi?
Na najua si sahi, ni kitambo pia.
Ni kitambo once huko Nax.
Nakuru, si ndio? Lazima ingekuwa Nakuru, nilikwambia nini?
Mimi sijui kumbuki.
Hiyo time sikuwa najua ni special.
Ama uliniambia nini?
Nilipata tu imepikwa nikapiga.
So huko kwenyu ni normal.
Wait.
Fuck! Nakuru hiyo kitu ni normal. So unasikia huko ndio special.
So ungeniambia, so ukishachemsha githeri,
Unatupa nyama ndani?
Process sijui, nilipata iko on nikapiga.
Iko on.
Ama nyama ikibaki unapika githeri una mix.
Monty. Hiyo kitu ni ya nyama, ni ya githeri. Hiyo nyama inabaiwa ya githeri bwana. Nyama inabaki aje? Inabaki ilienda wapi?
Cheki Monty, ukiuma vijiko 3 za githeri, nyama ni ngapi?
Mbili. Si mbaya hivyo.
Eh? So una ngoja Monty. Unakaranga beef kando, githeri kando, alafu una mix ama
Sikuuliza, but nikiguess ni kama githeri kwanza si iko on kwanza. Githeri iko on.
nyama hiyo nyama ina boil na githeri.
Hiyo sidhani.
Hii ni kukosa kufikiria.
Si kwa wewe ndio ukule hiyo kitu unaweza kuwa unafikiria.
Uliza Monty, sijui kama ako anafikiria.
Nilikuwa nafikiria.
Oh, okay. Anafikiria.
Sasa ama tu.
But si kitu mbaya.
So ulipiga hadi na chapo?
Mkono ulikuwa hiyo day. As in ilikuwa tu hivyo tu, nikapiga tu si mbili hivi.
Chapo ngapi? Mbili hivi si namba. Nipatie namba. Tatu, correct. Mbili hivi si namba.
Nikutry tu, nikutry.
Siwezi kula kitu. Ah, siwezi.
Lakini mimi nashangaanga venye umenona. Mimi nadhani ingewasa wamenona ukula kila kitu. The fact that nakutana na wewe umenona alafu kuli kila kitu inakuanga imeni mesmerize.
Inamaanisha mimi naishi tu poa.
Kuna hiyo part pia.
Ona, check, we ni mnono lakini tunaongelea
Mimi naishi fiti. Sijakataa hiyo part. Alikuwa anataka nimuexplainie ni aje mimi ni mnono na sikulangi kila kitu.
kuishi up.
Naomba mimi naishi fiti, so nanona tu.
Juu mi for example kuna kuanga na sijui anaitwa food influencer ama nani anakuanga huko TikTok.
Sawa.
Ah bro, mtoto wetu punguza kula. Kula kidogo. Hizo matiti zimeenda sana. Wewe huoni baba? Juu hadi we for example tuseme hadi mimi venye nimenona hivi, hii bado si eti niko fiti, si eti na feel eti poa hivyo nimenona.
Aoni kweli? Aoni
So na imagine hata ile ya ile ya matiti. Unajua yake ilikuwa imetokea tu nipple. Huo msee yake hadi imelala. Bro, feel poa. Cha uongo.
Nisikia kuna wengine ati zao ni medical. Hizo majegi.
medical as in
As in kuna madawa fulani zenye yeye umeza, side effect inafanya mwili na react hivyo.
Za kumesha matiti.
dawa na meza ya nini?
Si unapata mostly ni wase wako chronically ill. Hizo ugonjwa chronic zenye una kutumia dawa continuously. So side effect hizo dawa mara mingi
Ni kumea matiti.
ni kumea matiti.
Ni kama hii ya vijana na magoti. Huyu anajua siku hizi magoti
Walisema vijana wenye wako 20 wana experience joint effects za wase wako 40.
Kwa nini?
hivyo tu ndio kuko sahi kwa dunia.
Kama hii kunona ilikuwa moja.
What?
Example yako ijaikuwa perfect hivyo.
Unajua mimi ndo niko fit hapa.
Kulikuwa kunona.
Lakini wewe ndo kufit leo.
Mimi ndo niko fit hapa.
Leo. Leo.
Leo as in?
Leo wewe ndo kufit hapa. As in,
Hata jana, hata juzi.
Chill, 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 chill.
Mbona leo tu? Mimi ndo niko fit hapa.
Leo behind camera competition is stiff, stiff. Stiffer.
Oh, matako.
Wasema hiyo.
Wewe ni mjinga. Wewe ni umbwa sana.
Lakini
Wewe ni umbwa uliumbwa na Mungu.
for Monty, ushai gift ex wako yoyote gift yenye anaweza kaa nayo for long? Example kama pet hivi.
Sijai gift na pet.
So kuna beshte mwingine mdem, beshte yangu anaitwa K. Chali yake wakidate alimgiftingi dogi. Chihuahua clean safi alimbaia. Sasa siku aliachana, si mdem alibaki na dogi alipewa. Sasa huyu chali yake, huyu ex wake sasa anamwambia yeye hata ana mambo, hataki hata kumuongelesha, anataka tu kuja kuona ile pet yao juu manzee wana connect.
Chukua hii umbwa yako toka hapa. Chukua hii umbwa yako toka hapa.
Check. Na kama tuko na dogi.
Shida Trevor ukoga quick kujudge kila time. Trevor unakuga quick sana kujudge. Ni kuja sawa.
Cheki, na kama tuko na dogi walai. Walai hata sina mambo, mimi na kama tu kucheki dogi alafu niishie.
Sawa.
Sasa ndakuachia hapo nje.
Yeah, zi. Acha ni
Utaipata kwa caretaker.
Asa unajua vizuri behave inaweza toka hapo hii.
Ah, ye we understand. Chukua umbwa yako toka hapa.
Anasema udem anasema uchali alikuwa anamsumbua hivi vote ikabidi auze tu hiyo doge juu sasa umenifuata sana. Iombu hivyo. Tulimaliza.
Inaombwa aje?
Basi wewe si unajua naomba. Wewe kumbe unajua shida yangu ni nini?
Unaomba mimi ama umbwa?
Mwenye umbwa.
Lakini hiyo ni kwa mjinga. Hatuna kuja kuona umbwa.
Unajua hiyo ya umbwa inanikumbusha boy wangu fulani alitokwa.
Umbwa.
Mpaka alitokwa mdem mpaka siku hizi picha zake zote ni AI.
Ameamua kuwa robot.
Siku hizi ni robot.
Lakini umetokwa vibaya mpaka ukajikana wewe si huo mtu tena utakuwa
Sasa akipost picha, anapost zile zenye unaulizanga AI how do I look, inakuletea vile unakaa. Unacheki? So kaa hii inakuletea mse anakaa msafi msafi kama Burna Boy hivi.
Okay.
Sasa unakatalia hiyo. Si ati ni Burna Boy lakini mse msafi msafi.
Bana.
Sasa uboy wangu pia ileta mse mwenye pia kiweight imepunguza kidogo, unacheki.
Kwani anakuangaje normally?
Asukishasikia mtu mwenye anapenda picha yenye weight imepungua kidogo, so unajua normal life akoaje.
Kama wewe.
Azi, yule ako mbaya.
Hujafika AI bado.
Huyu jamaa huwa edit zake. Huyu inamaanisha hajafika hapo.
Okay.
Siku ready tutajua.
Ndio uone niko willing kupiga hii story na maanisha huyo jamaa.
Ukisimama na yeye kidogo kuna hope.
Ingekuwa hii kitu ya kunona ni shule angekuwa yuko hata high school.
Alikuwa masters nini
Oh, amepiga.
Huko
bwana,
Oh.
huko huko huko.
it's Dr. nani?
Madoctrine huko sijui nini hizo.
Ah.
Alitokwa mdem manze. Alafu sasa kitu ni bamba ni msali mtoka pia, si ati ni msee. Unacheki? Wewe hakunaga kitu mbaya kama kutokwa mdem na msee mwenye already hata hayuko.
Sicheki.
Unajua hayuko nini?
Hayuko nini?
Ajui kuvaa. Ajui ana kitu.
But hapo nili notice basi ni inaweza kuwa kitu serious juu. Jua udem mimi namjua. Share hang out na yeye huko, ni mtu anapenda masherehe. Na get. So nikiangalia personality yake na kuacha huyu jamaa kuendea huyu msee mwingine. Najua wase wote wawili pia. Unaona? So niko zile za kuna kitu deeper inaweza kunifanya utoke huyu jamaa uende huyu. Si ati wameachana mbali personality wise.
Wase wametokwa ni watu almost same.
So kitu msalitokwa na msee mwenye sahi anadetiwa, wajaachana mbali
Ndio
So kitu hapa
kipersonality.
kitu nilikuwa nauliza.
different ni size ya mwili.
Sidhani inaweza kuwa juu size ya mwili naye ni different.
But ni points.
Huyu mjamaa mwingine ni mslim.
Okay, ni point tunaweza discuss.
But personalities zinanusiana nusiana.
Okay, wait.
Juu pia huyu ako na kamoti, huyu ako na kamoti. Tabia za huyu za nini nini ni kaa tu za huyu, wote ni watiaji.
Okay.
Unaona?
Ni wa light skin wote.
Ni same skin tone.
Okay.
Okay. Odem ako na taste hapo kwa unono.
Akona taste, akona taste. Inamaanisha either huyu mmoja
Na time alikuwa na huyu jamaa ndo alinona ama alikuwa amenona toka kitambo?
O jamaa naye akai ati amenona hiyo time. Unajua kuna kunona ingine yenye unajua hii si hujaanza juzi.
jamaa ameshtuka mnono.
Wewe umekuanga
Kuna na juzi juzi mtu hujua.
kai yangu.
Kama hii. Ah. Yako umekaa.
We ona.
Una experience ya 5 years. Mimi nimeingia juzi hata sijapiga 8 months.
Ona hapo ulisema masters nini?
Wewe umeingia masters. Bado.
Uko mahali hapo.
Mimi niko form 3.
Mi this year mimi nimelearn kuji accept. Na by the way mwaka ujue kitu yote unataka kubelieve kunihusu ni hiyo.
Na by the way hakuna maswali.
Ukiniuliza naendeleaje nikwambie niko hivi, wewe ukose kubelieve.
Naendelea kama mama yako.
Sawa, wewe believe kwa unataka.
Alafu unaambia mama yangu, sasa naendelea kama mama yako.
But umeingia, kuna mtu naambia.
Juu unaona kaa sasa hii sina dem, si ndio? Alafu sina, niliachwa.
Hauna? Uliingia hivyo? 2026 umeingia bila mtu?
Kuna mwaka mengi aje?
Naingianga tu hivyo.
Ah, kuna zingine ameingia na watu, mimi namuonanga.
Hao ndo ufikiria hivyo, si mimi.
Huyu?
Unajua kuna huyu jamaa mara mingi ni yeye tunakuanga naye. Kuna hii kiss ya after wamepiga ile ya kwanza fireworks. Before nduru hiyo ya alafu ni mara mingi ya kuangi peke yake.
Hizo zinakuanga za hiyo moment.
Oh.
Okay.
Si ati sasa ni for life.
Oh, okay.
So unaona kama ushajua mimi sina mtu. Alafu wewe unakuja tunaongea, alafu tena unafika pahali unasema na si manzi yako atajam, mimi ndaitikia.
Sawa, kama umefeel hivyo ni sawa.
Juu sasa kama umefeel niko na manzi, na maanisha nakaa mtu wako nayo sawa.
Correct.
Toka.
But hiyo kitu ya kujiaccept ni fiti. Juu nilikuwa nacheki jamaa fulani anajiitanga Ashake Junior. Huyu jamaa kitu unaona venye Ashake amego through hizi process zake zote hizi za kuchange hairstyle, kuchora tattoo nini. Huyo jamaa anafanya anga zote.
So pia sahii amenyoa, amechora matatu kwa kichwa.
Sasa amechora ni glasses hivyo tu na kupiga official.
Anajiita Ashake Junior.
Ashake Junior.
So alafu So sahi sasa tuseme huyu jamaa anajiita Trevor Junior.
Alafu sasa
Mi pia nimepata kajamaa huko Chavakali. Ananikopi, nikipanda nywele anapanda, nikipunguza anapunguza, nikinona pia ananona. Unaona? Sasa nikidedi.
Anadedi but kwa Instagram.
Yeah,
Alafu anafufuka akiwa msee mwingine, anaweza kuwa hata Monty sasa.
Sasa Monty next.
Monty. Juu kama for example, unajuanga ule Ruga wa Alfakir.
Lakini please.
Hold.
Please
Okay, kidogo tu.
continue.
Huo Ruga wa Alfakir, tuseme for example leo Ruga ule original apone macho. Mungu tu amsaidie aende surgery apone macho.
That is kama anakuanga maumia macho.
Ama hata kama tuseme hiyo kitu anavaga tu atoe tu aseme kutoka leo sivai kitu na sina hii dye.
So pia wewe unaacha.
So wewe pia unatoa hiyo kitu pia wewe.
I think unafaa uendelee nayo.
Juu sasa kwa jamaa sahi Ashake akioa pia ataoa.
Juu
Huyu Ashake Junior.
Sijui kama hata wewe.
Na mbona usikue tu wewe, unakuwaje mse mwingine mwenye unexist?
Imagine kwa life yako yote hujai kuwa wewe, unakuanga Ashake Junior. Utakuwa wewe wewe.
Utakuwa wewe lini? Hii time yote mamaka anajua alizaa Julius, kumbe Julius anafikiria ni Ashake.
Kumbe
Surely.
uko nyumbani huko Mama Kambo anadhani Nairobi tuko na Franklin Odhiambo, kumbe tuko na Ruga Bana Boy Junior.
Ati kumbe anajitanga Bana Boy Junior.
better Frank.
Hiyo tunafaa tukuite na ukuje kwanza na birth certificate na ID. Mimi ndashikilia. Alafu pita hivi. Nipatie birth certificate yako na ID. Ikisoma Ashake toka.
Correct.
Lakini ikinisomea hapo Julius Ondieki, mzaliwa Migori Awendo, ndakuumiza.
Juu unajua hiyo kitu kujiita ni one thing, but hadi umeweka hairstyle yake inamaanisha labda ulikuwa kipara basi ukaamua saizi ati dread.
Alafu ukeka dread, ukeka dread, akanyoa dread tena ukanyoa.
Fuck.
Kwanza kuna ile time alipunguza nywele kwanza ikakuwa number 3.
Cheki Monty, unotice hii effort yote huyu jamaa anaweka kukopia Ashake, angekuwa anaweka kwa life yake huyu jamaa si angekuwa faa?
Angekuwa faa. Angekuwa faa. Hiyo nguvu anaweka.
Angeji accept tu yeye akue yeye.
Juu hadi nguo unaenda kubai kama zake, glasses kama zake.
Alafu unajua upati hizo origi, so unakaa tena fala.
Juu of course una do.
Hey, nini?
Huwezi kuona copy msee hivyo 100% na unakuanga na do.
Na uko na do.
Mengi.
Nitajie watu wawili wako na pesa wanakopi mtu. Hakuna.
Kopia nani?
Kopi ya nani? Alafu na ule mtoto wa mamako mdogo anaitwa nani? Anaitwa nani? Ule mtoto wa mamako alizaa na babangu. Toa mkono, stupid.
Hii ndatoa tu.
Unaona huyu ni mtoto wa kiboko? Ati anataka ambiwe ati loti kona. Aje. Wewe shika huko, shika huko stupid.
Shika. Stupid maggot.
Nyaunyo, nyau, nyau. Oya.
Fuck.
But ni crazy.
Nishachoka kukaa hapa. Sijui nakuanga na ADHD.
Wasee wako ni love na hiyo attention. Na mimi nawahurumia manzi.
Attention ni kitu mbaya.
But wase wengi wanapenda attention, si ndio?
Itakuumiza. Juu
Okay, attention kila mtu anapenda.
Hakuna ingine, kuna extent ikifika ni kuna ingine ugonjwa, si ndio?
Alafu sasa kuna extent yenye.
Kama wase huo ongeonge upuzi. Ndio Nairobi Gossip wa kupost hiyo yako ni ugonjwa.
As in shida yako ni nini?
Yako ni uwezi kuwa unataka waseme shida yako alafu unasema hide my ID. Hautaki to hide.
Juu hii attention inaanzia kwa kitu kama niona mse fulani akona Mark X. But ukiiona ikikam
Audi.
ana feel ni Audi.
Najuanga.
Kuna venye ana feel.
Yeah, okay.
Sasa niko na imagine ukiwa mse sema uko pale kwa traffic lights. Fika hapo, vroom, umesimama hapo. Alafu sasa gari ya ukweli hii yenye unafikiria ni hiyo.
Audi sasa itokee.
Sasa ikuja hapo kando sasa. Sasa unaendelea kujifeel uko on ama una siku huyu.
Ai, confidence ni 90.
Mimi nishaona msee wa Vitz ameka
Unaona venye ni ugonjwa, kuna attention unataka yenye ni ya upuzi. As in, kama unaweza afford Fielder, mbona usitake kwetu Fielder?
Vitz, wa Vitz alikuwa ameka hadi ile kijiko.
Mbona una feel Fielder yako ni Benz?
Unajua ile kijiko kama ya mat.
Spade.
Hiyo spade ameseti hapo nyuma na ameandika Ferrari. Nikajua, hey, huyu jamaa huwezi mwambia kitu kuhusu life.
Ujamaa usimwambie gari si Ferrari.
Mnaweza
Mtakosana.
Hiyo spade ndiye atakupiga nayo.
Sumbuana. But nilinotice wase wengi wako stuck in the past design yenyewe kama tuseme Instagram Reels na ukienda TikTok ikuwatch hizo mavida. Hiyo ni moment msee alisha spend kwa life yake, ndio imerekodiwa imewekwa hapo. Lakini the fact that wewe una feel ni real mpaka uko hapo chini unataka kucomment na feelings zako complete zenye umeacha kila kitu yenye life yako ilikuwa ina happen uende ku reply hapo na hujaishi yako, mimi nakuhurumia. Juu hiyo ni past, hiyo ni memory ilisha happen. Hakuna video iko TikTok yenye hiyo moment ijapita.
Una live videos.
Labda hiyo.
Okay.
Juu hiyo ina happen sahi.
Sasa una feel aje? Vile umenotice kitu fulani chat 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 chat. So what will happen if sodium, ndio unafila mastudio fulani, mwalimu ashalia tukutane kesho, alafu bado unainua mkono.
Sifeel hivyo.
Hao ndo wale wase huku shukia uingie kwa matatu. Unaona ule aso hizo tabia zenye class imeisha but bado anainua mkono. Na wale wenye kama amekaa base fulani unataka kuingia, anatoka, wewe uende huko ndio sasa aingie.
Bana.
Ni hawa wase.
But
But nini?
acha tu nikushukie wingi.
Kula.
Wingi, mimi nimefika hapo kwa hiki cha katikati inakuwaga moto.
Tuko hiyo check by the way.
Na kuna jam hapa mbele.
Si wote tunapanda matatu by the way.
Bwana, ingia.
Tuko same tu. Hata mambo. Hakuna mtu akona gari yake hapa.
Hii starehe nunua tu gari yako.
Unaona hivyo hiyo same energy hakuna mtu akona gari yake hapa. Pia wewe ukienda hapo katikati, jua hakuna mtu akona gari yake hapa.
Songa tu pale tu pale.
So ndashuka, uingie ukae huko katikati.
Hakuna, songa tu bana.
Nikae hapa.
Utashuka hata mimi nikushikie tu mlango. Utaingia tu huko.
Sasa wanafaa kuenjoy hii moment yenye si wanaona sahi sahi. Kama hii unajua sisi tusha enjoy yetu, tusha podcast tushapiga.
Lakini sasa hakungekuwa na social media, watu wangekuwa wanatoa wapi hiyo attention yote wanataka.
Na feel attention watu wameishi kupata mahali ni social media na amplify tu. Juu ni
Ni one of the vessels.
Sasa kitambo ilikuwa inafanywaje basi?
kwa hizo sijui ati chama ya kijiji.
Oh.
Hapo unaona kama tu venye same way kama hizi machachi za upuzi upuzi hizi wanavaa mavilemba venye hapo hivyo kwa hiyo crowd yao msanii ndio huyo pastor, bishop, mzee wa kanisa, hiyo attention anapata venye inamfeed. Ako tu na way yake ya kupata attention tu. Ni venye tu sasa na social media iko amplified, iko out there for everyone, unaweza pata attention ya mtu yeyote.
Lakini Wakenya si watu wazuri saa zingine. Hii mwaka mpya tukianza, kama unajua unataka kufanya kitu, jua tu unaona hiyo upuzi unapiga. Ai, si tutasupport tu. Si ulisikia yule jamaa alikuwa anapiga manduru? Tulisupport.
Huyu ni Nduru man.
Alichoka kupiga nduru. Ule mama wa mafirimbi alipiga akapiga, tuko hapo na yeye anapiga anapiga.
Hata ule anaitwa Priscilla.
Unamkumbuka hadi jina?
Ni wa kwao, si ni wa Kitale. Unapiga tu alafu tena unakuja una firimbi, unajua huwezi piga hii kitu ya mdomo, utaipiga 2 years.
Siwezi. Piga tu yes.
Nduru unapiga unapiga, tuna support.
But ni crazy. Unajua ni crazy kwa nini Monty? Unajua kuna msee sahi mwenye unajua ako na Instagram account kama tatu. Yenye unajua ni moja yenye anapostingi. But hizi mbili ni zake tu za kufanya umatako kwa social media tu, kucomment mkundu. Mi kuna msee najua nikiwaonyesha mtakataa.
Kwa nini naona mjua?
Jina yake ya TikTok, Instagram, kuna account zake zingine za kucomment tu mkundu kwa post za wasee tu anasema matako.
Okay, unajua kuna matako.
Alafu kuna so sikupoa ana comment matako.
Mkundu.
But ni
Juu kama acha nikwambie example ya matako yenye mimi nasema. Eh? Nilikuwa na watch video fulani, video ni kaa 1 minute 30 seconds. Unajua ndo watch reel ya 1 minute vile kitu imechukua time yako. O madam anafunza madem ati kuokota pencil na etiquette. Sasa kwanza akaonyesha ze ni wrong. Usikuje sijui mbele ya hiyo pencil ufungue uiname juu mguu itafunguka hivi wide. O sijui usikuje uiname hivi direct hivi straight hii ya dogi.
Nyuma itaonekana
So akaanza kusema ze kwanza ni wrong, alafu sasa ndiye akaonyesha the correct way.
Hiyo ni YouTube.
Insta YouTube gani? Hujanuza nini?
kama ni YouTube.
YouTube Reels.
Instagram bwana. Na ni real.
Okay.
Sasa alafu sasa ndio ya mwisho anaonyesha vile inafaa kuokotwa. But kuna kitu sikuelewa kwa hiyo video, juu anafunza madem but kuna mwanaume.
Si
But ni wale wanaume wanakaa hauko sure nao. Akakuja
huyo mwanaume ndio reason anafunzwa.
akaonyesha saa vile inafaa, akakuja na side, akaenda hivyo na side akai pick. So acha example yangu ya comment za matako, kuna boy wangu fulani alikuja hapa akacomment akalia, all this just to pick up a pencil surely. Si uokote kalamu haraka tusavie time yetu. Unaona hiyo ni comment matako but si matako.
Okay, so yako ni shida ni tone.
Lazima iko na kaujinga fulani.
Umesema matako lakini si matako.
Sasa hii ingine ni manini?
Hii ingine mkundu ni ile tu jamaa unaweza kuwa umepost picha yako tu unakaa smart, umepiga look yako, lakini akwambie tu hiyo jacket inakonga 210 na wewe unajua ulibuy 18K.
So huu wako anaongea gani?
So hiyo inafai. So hapa nani mjinga? Mwenye alibuy 18K ama amecomment ni 210?
Mwenye amecomment ni 210.
Mwenye alibuy 18K ndo mjinga. Juu kama mimi najua Dan nilibuy hii show 18K. Hata uniambie nini?
But yako unajua yako ni hate.
Yako huyo mse
Mimi as in?
We mwenye una comment.
wa 210 unakaa mna angle ya hate.
Juu we jacket inaweza kuwa tu iko on tu, but we ndo una feel ati ni 210.
So unaona sasa mmeleta new word. Si ndio? Na wewe una feel aje mwenye jacket?
Ni mimi nimebuy ni 18.
Then shida iko wapi? Si uache ya comment. Mi shida yangu ni the fact that inakusumbua, wewe ndo mjinga sasa.
Sisi tuko na
Akaina kusumbua, wewe ni mjinga.
Hii kusumbua hakuna kusumbua. Tuko tu zile za as in kuna tu mkundu. As in mbona wewe time yako mingi unatumia tu ku hate? As in wewe mbona time yako mingi unatumia tu kupeana negativity kwa life? As in uko state gani hiyo life yenyewe mpaka umejikata wewe personally, wewe ni Trevor Andrew unajiita sai Savage Boy T.
But kuna watu wana serve tu hiyo purpose.
But Savage Boy T ni deadly. Savage Boy T
Sasa kazi yako ni kudunga tu watu za kipuzi puzi.
Kuna watu hiyo ni purpose yao tu, unafuna wacha wana fulfill.
nafani.
Na mimi na feel hivyo.
Hebu munifungulie Savage Boy T, nataka kuingia kwa hizo ma celebrity yao wanajionanga. Tuna post tu. Nifungulieni. Nitakuwa naingia hapo kudunga tu. Kudunga tu.
Time niliona simu ya msee, niko na account yake, niko na comments zenye nishaiona zake, sijaimuona same tena. Kukuona
So ni mse unamjua like from the internet ama unamjua personally?
Personally namjua kama introvert, but kwa internet ni extrovert.
Kwa nini?
Kwa internet,
Cheki. Tuende. Ukope unajua jamaa mimi siendi.
kwa mtandao lakini ni huo savage. But hivi ukikaa naye ni msee tu amechill, hata abongangi sana.
We, cheki. Na bado watu wa big you record fireworks.
Okay.
Okay, sawa, acha if I speak I'm in trouble.
Check, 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 check.
Yes.
Okay. Check, Malini ilikuwa sawa.
Mi sina shida na fireworks. Hiyo unajua fireworks ukipiga kaa tumekaa hapa na iko pe tunaona kurecord ni sawa. Lakini the fact that penye umekaa huwezi iona inakutoa mbio.
Unakimbia nje.
Inakutoa mbio ukimbie mpaka penye ziko. Unaona kaa inapigwa hapa, Monty kaa tumekaa hapa alafu zinapigwa pale, sinaziona ndo zile naweza record. Lakini msee imagine ako place hazioni but anasikia zinachapa ta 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 watu.
Anaacha kila kitu anadu, anatoka mbio, anaenda kurekodi.
Anaacha anatoka. Bro, nimeona wababa wametoa na mbio katikati ya klabu wanatoka nje.
Cheki, nilikuwa na huyu jamaa.
Hadi umelewa lakini fire.
Umelewa lakini unakumbuka.
Nilikuwa na huyu jamaa hiyo base mali tulikuwa hapo New Year hapo. Tulikuwa naruka mwaka mweru, tunaruka mwaka na huyu jamaa.
Apinolia.
Sasa huko nje wase wakaenda kurecord fireworks. So mimi nilikuwa na huyu jamaa, natu kando nikamuuliza, bro, ama mimi ni mtiaji juu mimi sisikii kwenda kurekodi hizo vitu ziko nje. Akaniambia dia feel, nikafeel yenyewe at least kuna msee mmoja ameni understand. Juu ile energy wase walikuwa nayo kila kama club nusu ilitoka. So tunaacha tu msee.
Inamaanisha ni msana record sasa ata post August.
Done tuishe.
Eh?
So mbona urecord fireworks upost August?
Sini
Alafu wachana na wenye wanaenda kurekod na mwenye anaomba umtumie apost yenye uli record.
Hakuna hiyo naye kuna. Haiwezi.
but nitumie.
Sawa. Ni namba?
Eh?
Ah, sawa.
Nieke.
Na sawa.
Eh?
Nieke.
Nakuwekea.
Nasikia za West zilikuwa 50.
Mbona unakaa judge?
Eh?
Za West zilikuwa noma.
Mbona unakaa judge?
So ni escape gani? Si muelewane?
Eh? Unasema?
Wekea huyu basi ataniekea.